Yes, hatimaye safari ya Andrew pamoja na Bondita kuelekea kijijini yafanikiwa, lakini huku nyuma binti ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa na Andrew apewa barua ya kuonyesha kwamba Andrew hakuoa kwa kupenda, bali tu ilikuwa ni lazima afanye hivyo. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyasikiliza hayo yote yaliyotokea ndani ya episode ya leo, nikusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na tamthilia hii au na chaneli hii, naomba ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa unapata update zetu za kila siku, muda, saa na wakati kama huu, na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Okay, tuanzie hapa. Tayari Bondita yuko nyumbani na nyumbani kwa kina Andrew, hivyo akiwa anaishi kama mke na mume halali kabisa waliopitishwa na kufunga ndoa. Lakini binti ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa na Andrew kipindi cha nyuma, basi anakuja na kushangaa kumwona binti ambaye aliolewa na Andrew ni binti mdogo sana, lakini mwenye matambo na uchachari mkubwa. Hivyo wanaingia kwenye malumbano. Bondita anamwambia mimi nimeshajitambulisha hivyo, lakini wewe bado hujaniambia kwamba wewe ni nani au unajiona ni mzuri kuliko mimi. Na kuambia mbona hakuna mtu anayenijibu maswali yangu? Nao mwambia sawa, kama hutaki kuniambia mume wangu, hebu muulize huyu dada kwamba yeye ni nani. Kwa nini anataka kujua kwamba mimi ni mzuri kuliko yeye? Anamwambia mume wangu, unaweza kumwambia nani mzuri kati yangu mimi na yeye, mimi au yeye? Lakini Andrew anamwambia Bondita, unaweza kufunga mdomo wako, shemeji wanakusubiri kwenye gari, hutaki kwenda kumuona mama yako? Lakini Bondita anamwambia nataka mume wangu, hivyo anamwambia basi nenda kwenye gari. Basi binti anamchenchia Andrew na kumcheka kweli, kumwambia he, ndio umemuoa binti mdogo hivi? Mimi nilikuwa najua umeoa mwanamke mzuri kuliko mimi, lakini huyu hanifiki hata kidogo kwa uzuri, hatuwezi kulinganishwa kabisa yani. Hivyo anamdingishia Andrew kwa uzuri wake alioko nao na kumtupia kitambaa usoni huku kwa madaha. Lakini Andrew anaamua kuondoka kwa hasira na kumwona kwamba wewe sio kitu kwangu. Basi anatoka nje huku akiwa na furaha na kucheka kweli. Anamkuta mdogo wake na Andrew na kumwambia, he, kumbe kakako ameoa mtoto mdogo, amechanganyikiwa. Na kumwambia alikuwa anataka kuambia kupitia hii barua, lakini barua inasomeka kwa barua hii ilikuwa ina maneno yanasema hivi: Viki kipenzi, unafikiri nimeoa kwa kupenda au kwa kuwa mwanamke ni mzuri au nimevutiwa naye? Hapana, nimemuoa kwa sababu inanibidi tu nifanye hivyo. Na mdogo wake anasema uchizi wake ndio umemfanya aoe, alikuwa anataka kufanya mapinduzi. Basi Vic baada ya kusoma barua ile alifurahi sana na kucheka, ikabidi aondoke zake tu. Sasa wakiwa safarini kuelekea kijijini kule, wanafika pembeni ya mto na gari inakwama. Hivyo Bondita anauliza maswali mengi sana kwambia, mume wangu, tutakaa hapa mpaka lini? Tasubiri hadi saa ngapi? Lakini Andrew anamwambia muda mrefu sana. Akamwambia anawezaje kuwa mvumilivu sasa? Kuna haja gani ya kuwa na gari kama nitachelewa kumuona mama yangu? Mimi nilidhani kuwa litakimbia haraka na nikajua tutafika kwa haraka kweli. Hata mkokoteni una afadhali, si ndio Sampuli? Lakini Sampuli anaambia hebu nyamaza, na kumwambia eti mume wangu, kwani hili gari linaweza kupaa kweli? Lakini jamaa anamjibu na kumwambia hapana, hakuna gari linaweza kupaa, haliwezi kuota mabawa. Lakini Andrew anamwambia hapana, linaweza kupaa. Na Bondita anaambia kama ndege, lakini anaambia hapana, sio utani, niamini, ndege zinapaa angani. Basi stories zinakuwa nyingi, lakini Bondita anaambia hata sisi tukuwa na mabawa, tapaa angani kama ndege. Lakini anaambiwa hapana, mwanamke hana uhuru wa kutoka nje, atawezaje kupaa? Upande wa pili sasa, tayari baba yake na Andrew ameshatangulia kijijini kwa kina Bondita na ndo anatambulishwa kwamba huyu ni mkwe wake na mpwa wako Bondita. Lakini mbele shangazi anawakaribisha kwamba karibuni ndani, lakini baba Andrew anamwambia anataka kuongea na mamake na Bondita na mazungumzo naye, lakini anko anasema amefanya makosa. Akamwambia hapana, kama amefanya makosa msamee.
Yeye baba mkubwa ana shida ya kuongea na mama yake na Bondita, hivyo anaambia nitieni niongee naye na kumwambia sisi tunaheshimika sana huko Korsaka, heshima hiyo na hadhi hiyo atapewa binti yako pia ikiwa atafata sheria na tamaduni zetu na kila kitu cha familia yetu. Nataka umwambie kuwa yeye ni sehemu ya familia, aache kuwa mkaidi. Lakini mamake Bondita anasema ni mkorofi sana, namaanisha tabia kama yake sio tatizo kubwa. Lakini mzee anamwambia kwa nini hamjawahi kumfundisha yote haya? Binti anang'ania kuwa mama yake aje kuishi kwenye ndani ya familia ya nyumba yetu. Lakini Andrews naye pia anataka ukaishi na binti yako pale, lakini kitu kama hicho siwezi nikaruhusu kikatokea. Wewe ni mwerevu, unaelewa hali halisi, mweleze binti yako pindi atakapokuja hiyo kesho pamoja na Andrews. Basi mzee anamchimba mkwara kweli mama yake na Bondita na kumwambia lazima ukatae. Lakini mama yake na Bondita anamwambia mimi nitamuelezea Bondita kila kitu na kumwambia kama utamueleza mka mwanangu njia sahihi basi sitaweza kukuangusha. Basi mzee akaondoka zake, lakini mama yake Bondita akamwambia nitamuelezea binti yangu na nitamuelezea kwa sahihi kabisa. Lakini walipewa hela, akamwambia hapana, chukueni tu hela yenu. Kama mtoto wenu asingemuoa Bondita, binti yangu asingekuwa hai. Kwa hiyo hiyo ni zawadi tosha ambayo mmenifanyia. Mmemkubali binti yangu kama mka wenu wa familia yenu. Hakuna kitu kikubwa kama hicho. Nakwambia, nakuomba uendelee kumuonyesha upendo binti yangu. Na kesho baada ya ibada mimi sitaweza tena kuonyesha uso wangu mbele ya binti yangu. Mambo yanakuwa ya moto. Sasa Bondita yeye yuko njiani. Je, ataonana na mama yake? Angali mama yake tayari ameshasema hawezi kuonana naye baada ya ibada hiyo kesho. Sasa upande wa pili kwa binti yule Anwi ambaye alikuwa ni rafiki yake sana na Andrews, yeye anafurahia baada ya kupata ile barua na kusema ise nimeshangaa sana Andrews kufanya kitendo kama kile. Sasa atamuoa mtoto gani? Na kumwambia na habari njema bibi, lazima nichanganyikiwe ujue. Na kusema nahisi kama nimebarikiwa. Unajua yule mwanamke ambaye ni mke wa Andrews, kumbe ni kabinti kadogo kabisa. Andrews amejichukulia mdoli. Hebu niambie ni kwa muda gani atacheza naye? Atachukua muda, atachoka tu. Hamna mtu atakayekubali kuwa na mdoli, sio mke wake. Tumeanza kufanya kwamba amefanya mapinduzi, na Andrews amekuwa na mwana mapinduzi na sio mume. Andrews atakuwa wangu na bado wangu na bado atazidi kuwa wangu daima. Binti anajihakikishia kwamba Andrews still bado atabaki kuwa kipenzi chake. Basi kwa upande wa Bondita anafika kijijini na watoto wanashangilia sana, gari gari gari. Lakini wanaambiwa msifuate gari, lakini Bondita anaambia waache, hao ni marafiki zangu, pindi gari likija kijijini kwetu basi ndo tunavyofanya. Lakini mama yake pia naye anashuhudia kwamba Bondita amefika, hivyo wanashuka na kuteremka kwenye gari. Basi Bondita nia yake ya kwanza ni kuhakikisha kwamba anaonana na mama yake, lakini anaambiwa maliza kwanza ibada ya Bondita ndio utakuja kuniona. Lakini Bondita anaona ibada zimekuwa nyingi afu anachelewa kumuona mama yake, basi anaamua kurudi kuhakikisha anamaliza ibada. Baada ya kumaliza sasa anakuja pamoja na Andrews na kumwambia twende ukamuone mama yangu, kwani hutaki kumuona? Na kumwambia shika matunda haya utampa kama zawadi, kwa sababu mama yangu hajawahi kupewa zawadi, watu wanamuogopa kwa sababu eti yeye ni mjane. Lakini Andrews anasema mimi hapana, simuogopi, kwa hiyo utaenda kumuona na kusema ndio. Lakini wanapofika kwenye chumba cha mama yake Bondita, basi mama anaficha uso, kwani hataki kuonana kabisa na mkwe wake, anahisi kama itakuwa ni dhambi. Lakini Andrews anamuomba baraka na kumwambia mama, ninahitaji tu baraka zako. Lakini Bondita anamwambia mama, huyu ni tajiri, ana mali na anaamrisha watu wengi sana, hivyo ukimpa baraka tu itakuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini Andrews alipokosea tu ni pale kumwambia mama yake na Bondita, basi mama, nenda kajiandae, tumekuja kuchukua.
Lakini pale pale anakumbuka maneno ya babake na Andrews, alimwambia kwamba kama Andrews akija kuchukua lazima ukatae. Lakini Bondita anambia mama, ngoja nipaki nguo zako zote, nitaviweka kwenye begi ili tuondoke nazo. Bondita anambia unajua nini, baada ya mimi hapa mama yangu anapenda maua kuliko kitu chochote, si ndio mama? Basi mamake Bondita anamwita Bondita, njoo njoo hapa, msogee, utakuwa na mimi. Huko kwa kaka yako kukoje? Nani anaishi pale? Lakini Bondita anambia ngoja nipaki nguo bana. Mama yangu, hebu ongea na mume wangu. Lakini mama yake anambia hutaki kuongea na mimi? Na kumwambia nataka, ila napaki vitu vyako. Nakwambia pale kwa kaka kuna nyumba kubwa, jikoni kuna kila kitu, mavyakula, kila kitu yani kipo. Umenitafutia mume mzuri sana mama, nimekukumbuka sana. Kama utakuwepo sitataka kitu chochote kile. Basi Bondita anampa stori za wakwe zake kwamba mambo ni mengi sana na kila kitu kipo, lakini huku akimsifia sana Andrews kwamba mume wake ni mtu bora sana. Lakini mama yake Bondita anamwambia wewe unafanya kazi kweli au unalala kutwa nzima? Lakini Andrews anamwambia usijali mama, nyumbani huwa kuna wafanyakazi wa kufanya hivyo vitu vyote, lakini pia Bondita ni mdogo kwangu, hivyo najaribu kutimiza wajibu wangu wa kumtunza kama kipenzi, lakini endeleeni kuongea, nitakuja baadaye. Basi mama anamwelekeza binti yake kwamba vitu vingi sana unatakiwa uishi vizuri ukiwa kwa wake zako. Lakini Andrews anakuja anambia mama, umemfundisha Bondita vitu vingi sana, lakini usimfunze ukimya ili aende kuonewa. Basi Bondita anapoangalia pale ndani analikosa lile sanamu la Mungu Ganesh, hivyo anaulizia kwamba limeenda wapi? Bila hilo sanamu tutawezaje kufanya ibada sasa? Bana mamake Bondita anataka kumpa mkamwana wake zawadi, kumbe ile sanamu ya dhahabu ndo alikuwa anataka mpe, lakini basi anaambiwa anabadilishana na pete ili ampe pete badala ya sanamu la dhahabu. Basi anamdanganya Bondita kwamba ile sanamu lilipotea, lakini Bondita anasema hapana, haiwezekani, wewe hujawahi kulipoteza. Wewe niambie tu ukweli, itakuwa shangazi amelichukua. Mama, niambie ukweli, inakusaidia nini kufanya yote haya? Upande wa shangazi sasa mambo yanamtokea puani, kwani alikuwa amemwezesha Bondita ili apate mbuzi tano. Sasa mbuzi tano zimepotea baada ya mume yule babu kizee kufa. Hivyo alikuwa anataka apewe hayo mbuzi ili amuozeshe naye binti yake. Sasa binti yake anadaiwa mahari, kwa hiyo anamwambia mama, lipa hizo mahari, hizo mbuzi. Akamwambia we, unajua bei ya mbuzi sasa hivi? Waambie hao wakwe zako mpaka mwisho wa mwezi. Upande wa kina mamake na Bondita anaomba mazungumzo kidogo na Andrews. Anamwambia mimi sitaweza kwenda huko mjini pamoja na nyie. Sikuweza kusema hiyo mbele ya Bondita, lakini nielewe tu, akili yake bado haijakomaa. Lakini Andrews anamwambia hapana, naona Bondita ana akili sana na wala hakosei, anataka kuishi na mama yake, kuna shida gani hapo? Bondita ana miaka 8 tu, kwa nini anahitaji kuwa na mama yake? Unaona sawa ukiwa naye mbali kwa umri kama wake? Unaweza kuwa na sababu nyingi za kukataa, lakini hii mimi na sababu moja tu ya kwenda na wewe Bondita, na kwa sababu hiyo inabidi ukubali kwa gharama yoyote. Nitawezaje kumwelesha mke wangu kuwa siwezi kwenda? Hayo ni maneno ya mama yake na Bondita. Anashindwa kumweleza mkwe wake namna ya kukataa. Basi kwa leo tunaishia hapo. Je, mama yake na Bondita atafanikiwa kwenda mjini kwenda kuishi kwenye familia ya kitajiri ya kina Andrews au itakuwaje? Angali tayari baba mkwe alishakuja kumpiga mkwara kwamba hawezi kukanyaga kwenye familia ile. Mambo yanakuwa ni mazito. Je, Bondita atakubali kurudi mjini bila mama yake au itakuwaje? Mimi na wewe hatuna la ziada, tuendelee kufuatilia katika episodi inayofuata tuone mambo yatakuwaje. Ni matamu sana na isikupite.